Kwenye halmashauri zote nchini, na chanzo hicho kinaitwa kodi ya majengo. Sawa? Kodi hiyo inapaswa kulipwa na kila mmiliki wa jengo, na haya majengo yamegawanyishwa katika sehemu kuu mbili. Kuna majengo ya kawaida, yani kwa majengo ya kawaida kwa maana ya kwamba majengo yasiyo ghorofa, na kuna majengo ya ghorofa. Kwa hizo kodi zimegawanywa katika makundi mao mawili na kodi hiyo iko tofauti kutegemea kwamba jengo hilo ni aidha ni jengo la kawaida au ni ghorofa. Na kodi hiyo inalipa mara moja kwa mwaka kwa majengo yote ambayo ni ya kawaida ni shilingi 18,000 kwa 18,000 kwa mwaka kwa jengo moja. Sawa? Kwa majengo ambayo ni magorofa ni shilingi 90,000. Sawa? Sasa kodi hii inatozwa, sijui kama mlikuwa mnafahamu, kodi hii kwa sasa hivi inatozwa kupitia luku, yaani kama una luku, kama unalipa, kama una nyumba yako unalipa luku, kuna asilimia ambayo wanaikata kama kodi ya majengo. Tumeona ndugu zangu, kwa kuna asilimia ambayo inakatwa kupitia luku, lakini sio majengo yote. Takwimu hizi sisi tunataka takwimu hizi ili tuzipeleke wapi? TANESCO waweze kukata kodi hiyo. Sasa sio kila jengo ambalo lina kwanza sio kila jengo ambalo, sio kila nyumba au jengo lina luku, hiyo moja. Lakini hata zile ambazo zina luku sio zote ambazo zinakatwa. Ndio maana niko hapa nataka nielezee kwa nini, ndio maana nataka nielezee. Sawa? TANESCO hawana taarifa za kila jengo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuainishe kupitia maeneo yetu ya utawala, sawa? Tuainishe majengo yote ambayo yako kwetu, sawa? Na ndio maana pale katika ile form kuna sehemu unatakiwa uandike namba ya luku na vitu kama hivyo, ili tuwawezeshe TANESCO waweze kukata kodi kwa yale majengo ambayo yana luku lakini hawalipi. Lakini kuna majengo vile vile ambayo yamekamilika lakini hayana luku. Yaani kutokuwa na luku hakukusababishi wewe kutokulipa hiyo kodi. Unatakiwa ulipe whether una luku au huna. Kwa kuna majengo ambayo hayana luku, lakini kuna majengo ambayo yana luku lakini hayakati. Ndio maana tunataka tupate hizo data hizo au hizo taarifa kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndio watawala, nyinyi ndio wenye mitaa, wenye vijiji, wenye kata. Kwa tunaomba mtusaidie tuweze kupata taarifa hizo ili na sisi tuweze kuzipeleka TANESCO waweze kuupdate, kuiusha hizo taarifa, ili basi kila jengo liweze kutozwa hiyo kodi. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ningewaomba mtusaidie kwenye eneo hilo. Na bahati nzuri zoezi letu la anwani makazi linaendana na, yani kazi ni kama zina shabiana. Kwa hiyo tukasema tuchukue fursa hii na sisi tuweze kupata hizo.